Naam, kwingineko ni kwa kamati ya mazungumzo ya kitaifa imetofautiana na usemi wa naibu rais Rigathi Gachagua wa kuondoa swala la ukaguzi wa matokeo ya uchaguzi wa urais wa mwaka 2022 kwenye ajenda ya mazungumzo hayo yanayoendelea.
Kamati hiyo sasa, mtazamaji, inataka pande zote kuwasilisha maoni wanayotaka yazingatiwe kwa kamati ya kiufundi.
Kufikia sasa Wakenya 142 wamewasilisha maoni yao kwa kamati hiyo. Ripota wetu Abdiaziz Hashim na taarifa kamili.
Kamati ya mazungumzo ya kitaifa ilirejelea vikao vyake leo baada ya mapumziko ya wiki moja. Katika ratiba yake ya leo, kamati hiyo iliangazia mafanikio yake kufikia sasa, huku Wakenya wakiendelea kutoa maoni yao kwa kamati ya kiufundi.
The total number of memoranda that were received was as follows. Hand delivered to Parliament buildings, 29. Hand delivered at Bomas of Kenya, 5. Via email, 121. None via the post. So a total of 155 submissions that we have received. Less what we call the double submissions, where you find they have submitted two copies, 13. So we have a total of 142 memoranda.
Kamati hiyo hata hivyo ilieleza kutoridhishwa na matamshi ya naibu rais Rigathi Gachagua alipokuwa ziarani katika kaunti ya Meru mnamo Jumapili.
There is no constitutional provision for anybody to audit a general election. That audit was done by the Supreme Court and a decision was made and you are declared validly elected and sworn in as the President of the Republic of Kenya. Sasa hii watu wakutane ati waongee ati uchaguzi ilienda namna gani? That, Your Excellency, we don't agree with, and we would like to ask that agenda to be dropped from those talks.
Mwenyekiti wa kamati hiyo kutoka mrengo wa Azimio Kalonzo Musyoka alitoa wito kwa viongozi wote kutoa maoni yao kwa kamati ya kiufundi ili yazingatiwe.
We are serious about the work before us, and we have purposely decided to ignore external negative energy.
Kufikia sasa kamati hiyo imepokea memoranda 142 tangu Jumatatu wiki iliyopita. Kamati hiyo inatazamiwa kukamilisha vikao vyake katika muda wa siku 60 tangu ilipoanza shughuli zake rasmi na kuwasilisha ripoti bungeni ili ijadiliwe.
They talked of a deadline, but we looked at that issue, say the committee is not going to be difficult on the timeline. If there are people who have not submitted the memoranda, they should feel free to do so.
Viongozi hao watakongamana Jumatatu wiki ijayo kutathmini ajenda watakayozungumzia, huku Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC ikiwa ni ajenda ya kwanza. Abdiaziz Hashim kutoka ukumbi wa Bomas, Darubini.